Mzee mmoja alikutana na kijana, kisha yule kijana akamuuliza mzee huyu kwamba je, unanikumbuka? Mzee akasema, hapana mjukuu wangu. Yule kijana akamwambia, wewe ni mwalimu wangu, uliwahi kunifundisha miaka kadhaa iliyopita. Kwa bashasha na furaha mzee yule alimuuliza, aha, kwa sasa je, kijana unajishughulisha na kazi gani au unajishughulisha na nini? Kijana akajibu akasema, mimi kwa sasa nimekuwa mwalimu pia. Mzee alifurahishwa na hilo, lakini kijana akamwambia yule mzee, vipi unajua ni kwa nini nimekuwa mwalimu? Ni wewe ndio ulionihamasisha, ni wewe ndio ulioni inspire, wanasema wazungu. Mzee akataka kujua ni kivipi alikuwa hamasa kwa kijana huyo kusoma ualimu. Kijana akasema, wakati tunasoma siku moja, mimi na rafiki yangu niliona kwenye begi lake saa nzuri, na mimi nikawa nimeipenda saa ile. Isivyo bahati, rafiki yangu akawa ameiacha na kutoka nje, na mimi nikaamua kuikwapua, ikawa nimehifadhi kwenye mkoba wangu. Yule kijana baada ya muda alikuja kukushtaki wewe kwako wewe, baada ya kufahamu kuwa saa yake haioni tena. Na hapo ndipo ulipokuja darasani na ukatangaza wote tufunge mlango, lakini pia tuweke mabegi yetu juu, na ukaanza kufanya sachi. Ingawa ulitoa tangazo kwamba watu wote wakati wa searching inafanyika wanatakiwa wafumbe macho yao. Kisha ukazunguka mpaka ukaja kwenye mkoba wangu, ukasachi, ukaingia kwenye mifuko yangu na kisha ukaiona saa ile. Ingawa hukuwa umeonyesha chochote, ukamaliza kusachi kwa wanafunzi wengine. Kisha baada ya hapo ukawaambia wanafunzi wafungue macho yao, kwani saa tayari imeshaonekana. Na haukunifukuza shule, haukuniita kunikaripia tena. Na mimi kiukweli nikawa nimejifunza kwa tukio lile, kwani ilikuwa ni siku yangu ya aibu mno, lakini ukawa umeitunza aibu yangu, ukawa umeitunza heshima yangu. Na hivi nikafahamu kwamba wasomi ndivyo wanavyopaswa kuwa. Toka siku hiyo nikaweka azma, sitofanya tena wizi, nitakuwa mtoto mzuri. Lakini katika kazi yangu niliwaza lazima nije kuwa mwalimu. Akamuuliza yule kijana kumuuliza huyu mzee kama hilo tukio analikumbuka. Mzee akamjibu akasema, ndio, hilo tukio nalikumbuka, lakini wewe sikukumbuki kwa sababu hata wakati nilipokuwa na mimi na sachi hayo mabegi ilikuwa nimefumba macho yangu. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa keria ya ualimu, au hii ndio keria ya ualimu. Sasa hivi leo matukio mengi yanayosikika kwa mwalimu amemfanyia hili mtoto, au mwalimu amefanya tukio hili, mwalimu amefanya haya na haya, ambayo kwa kawaida tunasema hayana picha nzuri kwa kada yetu ya ualimu. Je, haya yote yanatokana na nini? Andika maoni yako, andika ujumbe wako, ni nini kifanyike ili ualimu urudi kwenye dignity yake kama ambavyo asili ya kada hii ilivyo.